Kwanza, yeye ni wa mwisho katika familia ya watoto 9, watoto wa mzee Simon Magawa. Yeye alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 1988. Kwa hiyo ametutoka akiwa na umri wa miaka 30. Basi yeye alikuwa tu, kwa kifupi, alikuwa ni mtaalamu wa mwandaaji wa muziki. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba mauti hii ilimkuta akiwa akiogelea akazama. Kifupi ni hivyo tu ndugu zangu, isipokuwa nachukua fursa hii kuwashukuru ninyi nyote mliokusanyika katika tukio hili.
Simama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tenzi namba 26. Yesu na umeni osha moyo kwa damu ya neema, neema yako tosha yapaya patikana kwako kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubu buje daima. Tenzi 116. Tenzi namba 100.
Alikuwa ni mtu fulani ambaye huwa hapendi sana yani kuzungumzia mambo ya watu, hapendi sana mambo ya kujichanganya. Unajua Pancho ni mtu ambaye alikuwa anapenda kukaa peke yake peke yake sana. Na yeah, ila for me he's one of the best producers ambao amewahi kutokea hapa nchini.
Kwa talent ya Pancho, unafikiri ma producers ambao wanachipukia wana chochote cha kujifunza kwake?
Yeah, kabisa. Especially kwenye swala la kutengeneza beat kali, kutengeneza ngoma kali, kwa sababu Pancho alikuwa hapeleki mziki ili mradi ameupeleka mziki. So hakuwa anaufanya kwa ajili tu ya kupata hela. Anafanya the best and then ndo inaenda kwenye radio. Labda mkwanja unakuja baadaye baada ya hapo. Lakini alikuwa na make sure kwamba ngoma ina deserve kwenda kwenye radio. Yeah man.
Bdozen, asante sana.
Shukrani sana.
Asante. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi nyingi sana na Pancho Latino marehemu. Kwanza unamzungumziaje?
Yule ni bro wangu, ni alikuwa kama mwanafamilia, sio kama alikuwa ni mwanafamilia yangu kwa sababu alinishawahi kunipa hifadhi, ameshawahi mimi nilikuwa yani naonekana mwenye thamani kwa sababu yake, kwa sababu yeye tayari alikuwa ananitangaza kwa watu hata kama nilikuwa bado sijarekodi naye kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa kitu kikubwa sana, amenifanya watu waniamini. Kwa hiyo yeah,
Unafikiri pengo gani ambalo ameliacha Pancho Latino?
kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu umeona hata muziki wake aliokuwa anafanya, alikuwa anafanya sound fulani hivi unaweza ukasema ni ya Ulaya. Kwa hiyo yani aliforce mpaka Bongo akapenda zile nyimbo, na sasa hivi unaona impact yake, umeona. Kwa hiyo yeah, hilo ni pengo tayari kwa sababu
Producers ambao wanachipukia wajifunze nini kutoka kwa Pancho kama msanii ambaye ushafanya naye kazi?
jifunze tu kuwa na confidence kama yeye. Kama mtu unaamini kuwa na sound fulani, basi yes, tumia hiyo sound yako, watu wataipenda at the end of.
Ya Pancho Latino ni mmoja kati ya maproducer ambao walikuwa wakubwa sana, na wakati anafanya muziki, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakati huo kwenye peak pia. Alikuwa ni producer wa aina gani?
Alikuwa ni producer mwenye touch yake. Najua katika production ama katika creativity kuna mtu anakuwa na touch yake. Kwa hiyo hiyo ndio kitu tofauti ambayo alikuwa nayo. Yeah.
Na mara ya mwisho kukutana na Pancho ilikuwa ni lini?
Mara mwisho kusema kweli ni muda mrefu sana, inafika hata miaka 4 au 5.
Umetoka sasa hivi kwenye production, hufanyi sana production, umejikita zaidi kwenye ujasiriamali.
Ndio.
Unafikiri maproducer Hawathaminiki, ndio maana ukaamua kufanya hivyo.
No, ni kudiversify tu, kuweza kufanya vitu tofauti na mziki ambavyo vinaweza kukuingia daily income, sio kama ulivyosema. Yeah.
Sawa, tuzungumzie.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.